Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, shekhe wa kata hii, walimu wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balilusa bin Hamisi, na swahibu yetu Mwalimu Zaidi Tambo Chichi Sky Master, na mzee wetu Mzee Mbowe, baba wa biharusi, ndugu familia wote tuliobahatika kuhudhuria katika jambo kubwa na jambo zuri kama hili. Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi na kuwashukuru nyinyi ambao mmeridhia kumtoa mtoto wenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ni mafungamano baina ya mwanamume na mwanamke ambayo lengo lake kuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielezea. Miongoni mwa malengo makuu ambayo mwanamume inamfanya aoe ni litaskunu ilaiha, alafu Mwenyezi Mungu akaongeza wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ili mwanamume apate matulivu kwa mwanamke na kinyume chake na mke naye apate matulivu kwa mume wake. Matulivu yanapatikana pale panapokuwa na malezi sahihi, ambayo malezi hayo yatawapelekea wote kufahamu nini Mwenyezi Mungu anataka na nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba atakayekuwa ameoa basi tayari amepata nusu ya dini. Kama umeshapata nusu ya dini, basi unatakiwa utulizane, uwe mcha Mungu, ujitahidi ili kuikamilisha nusu nyingine ya dini. Kwa katika mwanamke kuwa mume na mke, hapo kumbe unakuwa umeshapata nusu ya dini. Kwa nini? Ndani ya ndoa utazaa watoto, utajaza familia, utaongeza idadi ya Waislamu. Lakini ndani ya ndoa kuna kufunzana namna gani Mwenyezi Mungu anataka, alafu kuna ibada kubwa ambayo ndo hiyo hasa ndo yenye lengo lenyewe hiyo ya jambo la ndoa. Kwa hiyo ndani ya ndoa unapata nusu ya dini, sababu tayari umeshafunganisha baina yako na mke, na ndani yake watapatikana watoto kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Oweni wanawake ambao wanazaa tena mtakaokuwa na mapenzi nao, mimi siku ya Kiyama kwa huo wingi wenu na sababu yenu ya kuzaana, basi nitakwenda kujifaharisha kwa umma nyingine kwamba angalieni umati wangu ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo moja katika malengo makubwa ni hayo. Lakini ndani ya safari ya ndoa unapaswa usipuuze chochote ili ufikie kwenye lengo. Mwanamume hupaswi kupuuza chochote, wala na mke wako hapaswi kupuuza chochote. Madhali ni kibaya. Mwanamke kwa kawaida, kwa nature yake ana tabia ya kujaribu. Ana tabia ya kujaribu jaribu. Kuna siku ya kwanza ukamuoa mkakaa naye, hakuna maneno anajaribu kukwambia, alafu anakutazama unaona unasemaje, pengine wewe huyapendi. Ukinyamaza ataona ni sawa sawa. Na kuna siku anaweza asikuage, akatoka akaenda kwa jirani, akasema si hapo kwa jirani tu. Ukinyamaza, siku ya pili atakwenda nyumba ya tatu, siku nyingine atakwenda nyumba ya nne, Siku nyingine atakwenda mjini, siku nyingine atakwambia niko kwa baba yangu huku, bila kukuaga, bila taarifa. Kunatakiwa siku ya kwanza jambo ambalo ulipendi kwake akilifanya, wewe uwe mkali juu yake, ukatae kabisa, sitaki kabisa mchezo juu ya haya, sitaki kabisa. Akitoka nje bila kukuaga, uwe mkali, sitaki kabisa mimi kutoka bila kuniaga. Kwa sababu gani? Wewe umepewa dhamana, na sasa huyu mzee hana dhamana ya yule tena. Dhamana ya huyu uliyemuoa unayo wewe, na siku ya Kiyama atakwenda kusimama na wewe, hatasimama na mzazi wake tena. Kwa hiyo lazima ujue anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini, umruhusu nenda au usiende. Na haya ni katika mambo ambayo hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimpitikia. Yule sahaba aliyekwenda vitani akamwambia mkewe, usiondoke, usitoke hapa nyumbani. Akakaa yule mama akasikia taarifa mama yake, baba yake anaumwa, akaenda kwa Mtume. Na Mtume, mimi nimekatazwa na mume wangu nisitoke kwenda popote, lakini baba yangu anaumwa, je, nifanyeje? Mtume akamwambia, msikilize na mtii mume wako. Yule mama akabaki. Mara ya pili ikaja taarifa, yule baba amezidiwa. Yule mama akatoka mpaka kwa Mtume. Mtume, unasemaje? Baba yangu amezidiwa. Mtume akamwambia, mtii mume wako. Mara ya tatu ikaja taarifa kwamba yule baba amefariki. Yule mama akatoka mpaka kwa Mtume. Mtume, baba yangu sasa amefariki, nataka kwenda kuzika. Akamwambia, mtii mume wako. Yule mama akarudi nyumbani, akabaki. Baadaye baba yake alifariki. Alipokuwa amefariki akazikwa, watu wakaendelea na shughuli nyingine, yeye hakwenda. Uone nafasi ya mume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa kuonyeshwa kwamba yule baba amefariki, pamoja na kufariki amekwenda mahali pazuri sana kwa sababu ya twaa ya mwanawe juu ya mume wake. Kuonyesha nafasi ya mume ni kubwa sana. Kwa hata na sisi wa baba, ukishaozesha usianze kurudi nyuma. Lete mwanangu bana, mimi si nimechoka bana, si huyu sio dhamana yako. Dhamana yako sasa ni kutengeneza tu, kama kuna maharibiko hakikisha mambo yanarekebishika. Umemuona amekuja nyumbani, lazima ujue amekuja kufanya nini. Taarifa uwe umeipata, asije bila ya taarifa. Mimi mzee wangu alimfukuza ndugu yangu usiku, bwana anapajua Muheza, alikuwa anakaa Muheza, kaja mpaka Tanga Amboni kule, kaja kule analia si nini umenini, mimi ameniambia toka, rudi huko huko, nitarudia ambapo utajua mwenyewe, rudi mpaka mumeo aniambie kama umekuja kufanya nini. Aliondoka, sijui alilala wapi, lakini alirudi. Baadaye yule bwana akaja kwa mzee wangu. Mzee, mimi si nini na mimi kwaje? Basi akamfokea, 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 acha tabia hiyo, rudi kakae na mke wako. Lakini alimfokea yule mke akiwa hayupo. Lakini je, sisi tunakwenda sawa sawa sasa hivi? Au mtoto akirudi anambia kaa hapa, hujatupo bwana, bila taarifa, bila ya nini, kaa hapa. Na nyumba siku hizi wana wasemaji ni wakina mama. Mama mwenyewe ndo amesema bwana, mimi nitafanyaje? Mzee umeshindwa. Kama nyumba imefikia umemkabidhi mama, tayari wewe umefeli. Nyumba ya huyu haitakaa sawa kama mzee Shabani na mkeo, wewe mkeo ndo mwenye kusema. Haitakaa sawa. Kila siku atakuwa anawasiliana na mwanawe. Vipi huko, arudi. Kisha anakuambia baba fulani, Mtoto anateseka sana. Anamwambia rudi kule. Lazima ujue nini kinachoendelea. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila pia wanawake wana vitimbi. Inajulikana, shekhe mmoja alisomeshwa hutuba usiku, saa 6 usiku, anahutubu kwa vitimbi vya kina mama. Kamkariria kila siku, nipe talaka yangu, nipe. Kumbe ana mtu anamsumbua sumbua, nipe talaka yangu, nipe. Bwana, mimi sitoi talaka, mimi najua kuoa tu, unajua kuoa tu, basi hayo utaona. Akakaa kama siku moja, akamwanzishia mahaba makubwa, tengenezea machapati, manyama, nini nini, kitandika vitanda. Yule bwana akalewa kabisa, na mambo yamekuwa mazuri kabisa. Siku hiyo usiku saa kuanzia saa 4 hivi, ambao mume wangu unajua vile ukihutubu kule msikitini mimi sikuoni. So nyinyi mmetuzibia ukuta, kina mama tunakaa peke yetu. Sikuoni unakuwaje mume wangu, mikono unafanyaje, uso unakuwa vipi? Sasa leo nataka unihutubie nikikuangalia hivi mimi. Hilo tu mke wangu. Sasa nataka kumridhisha mkewe bwana, kwa sababu adaiwa talaka. Akaambia sasa ametafuta kigongo, tafuta kigongo ambacho kinainuka juu kidogo, asimama juu, akashika fimbo yake, akavaa joho, akafunga kilemba, akaanza inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu. Ndugu zangu Waislamu, acheni kabisa mambo hayo. Ambaye endelea endelea. Akatoka nje, akaenda mpaka kwa balozi. Balozi, mimi nikiombea huyu mume anifai siku zote nadai talaka, nyinyi hamuamini. Twende mwenyewe ukajionee. Balozi anakuja asikie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, acheni kabisa haya mambo. Anasikiliza, baba unasikia? Huyu ni mzima kweli? Huyu ndio moyo unalazimisha mimi kukaa naye. Atwende ndani. Wafika nao namkuta juu ya kigongo anaendelea na hotuba yake. Ambapo bwana, hebu taratibu, hebu shuka kwanza. Anasema mimi mke wangu ameniambia hata kama sio akili ya kawaida. Wewe mtu mzima saa 6 za usiku unahutubu ndani ya nyumba peke yako. Yule mwanamke amwambia balozi, sasa mwambie anipe talaka yangu. Ikawa hakuna jinsi, jamaa ikabidi andike talaka. Inna kaidahunna adhim.
Adhim.
Kwa lazima ujue hayo, ujue staili za kuishi naye. Kuna siku kina mama anaweza akaamua tu akanuna tu, yani hata ukimuuliza sababu hana sababu, kaamua tu siku hiyo, siku imekwenda vibaya, akakununia tu. Sasa usianze na wewe kununa, wewe fanya mambo yako, ujue una wakati utapita tu. Lakini wanawake wana tabia ya kutaka kujaribu kidogo kidogo ili akuteke akili. Ile inaambiwa kamweka hapa kwenye kiganja, wanakuwa na hiyo tabia. Hiyo ni mbali sana na mapenzi. Kuwekwa kwenye kiganja ni mbali na mapenzi. Kuwekwa kwenye kiganja ni upumbavu. Maana yake ni nini? Wewe hata akija mgeni nyumbani anataka kusema na wewe, huna ruhusa mpaka yeye aseme. Akamsikilize. Ndio sasa ukae, ndio bwana, ndio bwana. Basi ngoja tumuulize mama. Ngoja tumuulize mama. Huo ni ujinga na upumbavu. Wasia bwana. Lakini hata baba yako anaugua, anakupigia simu, naugua mwanangu, naomba msaada wako. Simu amuonyesha yeye, aona baba, muona baba, muona baba huyu. Yaani mzee bana huyu. Mwache bana, mwache. Unategea tu kwamba akisema basi mpe za hapa sawa. Ngoja basi. Baba, nitakutumia baba kwa sababu amesema yeye. Huo ni ujinga, sio mapenzi. Mbona ni wengi tu hao? Kwa idadi kabisa. Watu familia waelewani kwa sababu ya wake zao. Yaani alikuwa akielewana na ndugu zake na jamaa zake, mahaba, mapenzi, nini, anawasaidia. Sasa hivi kashaoa, hasaidii tena. Sio kwamba hana, lakini mke anamkataza. Na asilimia ya wanawake hao wanapendelea watu wa familia yake.
Kabisa.
Kwa hiyo hilo ulichunge nalo sana.
Lakini kuna ile kwamba siku unamuona kabisa mke wako kachoka, na wewe ukachukua mwiko ukamsongea ugali. Hayo ni mapenzi bwana, hayo ni mapenzi. Siku unaona kachoka, kashafanya kazi mpaka umeona hayo kuna vyombo bado havijaoshwa pale, kaoshe tu, shida iko wapi? Msaidie mke wako, muoshee vyombo, naomba mke wangu pumzika leo, mimi nakusaidia. Hayo ni mapenzi. Na hayo mapenzi ukifanya hivyo, na yeye naye atazidisha mapenzi. Ukiona anafanya kusudi, maana kuna wakati mwingine anakufanyia kusudi tu, haifanya kachoka wala hajachoka. Wewe si mtu mzima, unajua kwamba huyu kuna mambo yamemchosha. Kwa mfano, umemchosha wewe, si mnanielewa eh?
Naam.
Wewe umemchosha. Na vijana siku hizi akishapanda hashuki.
Naam. Naam.
Asubuhi ataka kupikia chai, aoshe vyombo, amenye ndizi, sijui afanye nini. Asubuhi unaamka unamsaidia, unakaanga kaanga, unamwambia mkeo, haya na wewe mke wangu. Lakini haujamchosha, hana shida yoyote. Akamwambia mimi sijisikii tu bwana. Hajisikii vipi? Kwa maana wewe ukafanye. Mzee, sasa hapo ndio una indicator nyekundu inaanza kupiga. Kama sijisikii tu, sijisikii. Nimeshapata kesi, bwana amekuja nyumbani kwangu analalamika, asema mimi nina mwezi wa 8 mke wangu simjui. Kila nikijaribu kumwambia sema utu uzima huu tena mambo haya ya nini bwana? Sasa kuna mambo ya utu uzima tena. Unarudi mzee mbona? Hakuna roho kongwe baba.
Hamna bado bado bado.
Hamna. Utu uzima huu mambo haya nini kuachia watoto tena? Kuachia watoto mmeoana ili kufanyaje? Ni mpaka muwe vikongwe, mpaka muachane. Kwamba huyu kafa, huyu kafa, sasa basi huko hamwezi kufuatana tena. Lakini kazi hiyo inapaswa kuendelea tu. Ndio mambo yenyewe hayo. Ukikubali hilo, ndo bwana mimi sijisikii sikii. Hujisikii vipi? Una nini? Unaumwa? Kama unaumwa nikupeleke hospitali. Kama kuna tatizo nikutafutie dawa ili jambo liendelee, kwa sababu hilo ndio jambo linatuweka hapa. Huyu mzee ajua kwamba mwanangu jambo linakuendelea ni jambo gani. Yoyote anaozesha mtoto wake anajua kabisa mimi namuozesha kwa ajili gani mwanangu. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kuitengeneza familia yako. Utulivu utapatikana pale utakapotekeleza majukumu yako. Mwanamke siku zote anataka kutengenezwa, anataka kupambwa, bana mahitaji yake anataka. Sio wewe ukifika huko tu umeshazoeleka dukani, kazi yako kununua mafuta ya nazi na kuleta nyumbani. Kwamba wataka aina gani leo? Anataka ile yenye kimshale, unapeleka mafuta ya nazi. Anataka naye anukie pale ndani kwako, avae nguo nzuri za kupendeza na yeye. Japo mwanamke hapaswi kuvaa nguo nzuri kutoka kwenda kuzurura, anatakiwa avae vizuri ili wewe umuone amependeza. Ajipambe, naye ana vipodozi hapa avipate. Lakini mzee ukiambia, acha nini bwana? Dini haitaki hiyo. Dini haitaki wakati mwenye hata ibada ufanye. Shekhe, unanielewa vizuri mwanangu?
Waambie, waambie, waambie. Waambie sio.
Ulifanya una dini sana, alafu na swala yenyewe uswali na dini haitaki bwana. Unafanya mambo ya ovyo ovyo tu kujipamba na nini? Wanampambia nani? Ndio anakupambia wewe hivyo. Alafu hayo mambo yanataka nafasi. Anasema Mtume hata paka asiwemo humo ndani ya nyumba. Paka pia msimruhusu kuwemo. Taka nafasi. Tena mzee, mkia magwanda yako ya polisi. Wapanda nayo kitandani hivyo hivyo. Nguo laini tu. Taka unapewa kanga unajifunga. Ndio mambo hayo. Ni wazee wote mkishadumisha hayo ndoa zenu zinarudi upya. Kuna baba nini, nimeshachoka tena kwa mtu mzima, hakuna cha utu uzima. Naye anatakiwa kujipamba, hakuna mtu mzima ambaye apendezi. Utapendeza tu ukimvalisha vizuri, ukimweka sawa sawa, na atapendeza. Mtafanya hivyo kiutu uzima wenu. Baba baba nini njoo hapa, bibi nini njoo hapa. Ameshachoka, twende mara moja. Hivyo ndo mambo yenyewe, ndo yenyewe hizo mzee Mbowe. Kwa hilo ndio msingi wa sisi kuwekwa hapa. Kwa hiyo chunga familia yako, chunga ndoa yako, Lakini angalia mwenendo taratibu wa mke wako, na yeye pia anapaswa kuangalia wa kwako. Wewe umsaidie na yeye akusaidie, akukaribishie wageni wako na wewe mkaribishie wageni wake. Muwe pamoja, mshirikiane, hapo ndoa yenu itadumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi mimi nafikiri sasa akatoe mkono eh.
Salim.
Haya.